Amen. Kuna kitu tutaomba kwa sababu Mungu aliniambia usiku tutaiombea mbele nihubiri. Mniruhusu tuifanye. Sifa kwa Yesu. Nilipokuwa naombea kanisa na kuomba uamsho, Mungu aliniambia jambo moja. Alisema kwamba kuzimu na mapepo wanaandaa kukata hii singa ambayo Mungu ameunganisha kwa kanisa. Na njia moja wametumia ni kwamba watainua magonjwa katika mwili wa mchungaji ili anayetumiwa tena kwa ajili ya uamsho iwe kama vile imekatika. Na Mungu akaniambia, nilikuwa namuomba Mungu, naambia Mungu nisaidie, unipe mie mwenyewe kipindi nimuombee na viishie pale. Akaniambia uko na kipindi, lakini na kanisa mzima watasimama wataomba. Sababu ile magonjwa ikiinuka ndani yake vitu vitakatika tena, kusudi warudie pale, watatoa jasho sana. Kwa hiyo Mungu ana uwezo kuliko vyote. Mungu ana uwezo kuliko wote duniani. Mungu ana nguvu zaidi ya nguvu za wanadamu. Nataka watu wenye wako na imani njoo waombe. Kama wewe ungali mkawaida, bakia na ukawaida yako. Simama, sisi wengine tuombe Mungu. Tuambie Mungu ile magonjwa tunaifukuza, tunailaani, tunaiamakia, tunaichoma. Inua sauti, omba Mungu, kemea nguvu za magonjwa. Omba Mungu, omba, omba, kaza maombi. Nasema uombe, nasema uombe, nasema ukemee ile magonjwa, amakia ile.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, toka wewe adui
Omba, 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 omba.
kwa
Panda viwango, kaza maombi, kaza maombi, kaza maombi, kaza maombi, kaza maombi. Tunaamakia ile nguvu ya magonjwa kwa jina la Yesu.
jina la Yesu Kristo tunaandika
Piga mikono, kemea, piga mikono, piga mikono, kemea. Shambulia, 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 shambulia. Ambia Baba wasimame na akemee ile kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uwezo na nguvu yako Baba onekane. Tunapiga, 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 tunapiga. Piga, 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 piga. Wale ya shetani. Chini katika jina la Yesu Kristo. Tunakupiga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu gusa, Yesu gusa. Simama, simama Baba. Baba simama, Baba simama. Baba pigana, Baba pigana. Baba onekana, Mungu utukuzwe. Baba jitambue, dhihirishe. Maana wewe ndio Baba Mungu wetu. Onekana Baba, tunakemea mipango ya shetani. Roho za wachawi na walozi, roho za wachawi na walozi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Kishindwe na vikome, kishindwe na vikome. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Release ujumbe na amani wako utakayokuja.
Kwa jina la Yesu.
Asante utukufu Yesu.
Maana wewe ni Mungu mwaminifu.
Asante Yesu, utaleta ushindi.
Kwa jina la Yesu. Haleluya. Amen.
Amen.
Baki unasimama, tunasoma neno la Mungu mara moja. Lakini kama kuna watu ambao wanajisikia kwamba wanaweza kuchukua ili hitaji na kuombea wiki ijayo kitofauti, sio maombi ya mbele ya kulala, kuchukua hata siku moja bila kula bila kunywa, wako wanakesha kwa ajili ya hili. Fanya hivi kama uko pale, kama roho inakufanya hivi. Unajisikia un jour sec, sio maombi ya kuogopa. Fanya hivi. Ina maana unaanza ile maombi leo zeroe, kwa sababu maombi inaanza zeroe na tunaendelea. Tunaombea wiki ya kesho na kuombea mchungaji. Haleluya. Mimi sikukwambia, sikukusii utie mkono, wewe mwenyewe ndio umetia mkono. Sasa hapana kujijaribu, weke nadhiri mbele ya Mungu kisha baadaye ushindwe kuitimiza. Tunataka kila mtu maisha yake Mungu aiguse. Tunataka kanisa letu Mungu alipeleke viwango hadi viwango. Nimesikia kanisa moja huku Buholo, kama nafikiri Betsaida, eti wamejenga kanisa la ajabu. Sio kama Betsaida, kama ni Betsaida. Eti kanisa kabisa, unaingia ndani unasikia kuna uwepo wa Mungu, majengo ni ya ajabu. Sasa tunaamini kwamba Mungu aliyefanya ile kule hatafanya ile hapa, atafanya zaidi hapa. Haleluya. Tusome neno la Mungu mara moja. Luka mlango wa 7, tunaanza mstari wa 11, tunasoma 12 na 13.
Tufike 14. Tusome katika jina la Yesu. Tusome katika jina la Yesu. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja nao. Bwana alipomuona alimuonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema. Sifa kwa Yesu. Akampa mama yake. Amen. Oh, sifa kwa Bwana, sifa kwa Yesu. Tukae kwa furaha. Kwanza nashukuru baba mchungaji pamoja na wazee wetu ambao wamenipa nafasi ya kusimama kwenye madhabahu wiki mzima. Ninaweza nikasahau nikianza kufundisha. Ninawashukuru wazee wangu. Mungu wao azidi kuwa Mungu wetu siku zote. Haleluya. Haleluya. Jana tulikuwa juzi tulizungumza namna gani maisha ya kila mtu ambaye amejikuta kwa na yote Mungu ataifufua tu. Kuna neno moja ambalo linifariji, eti Mungu akanena kwamba nitawatendea hapana sawasawa na imani yenu, lakini nitawatendea kwa ajili ya neema yangu juu yenu, kwa ajili ya upendo wangu juu yenu, na niseme kwa ajili ya agano yake na madhabahu. Kuna mtu aseme amen? Kuna mtu aseme amen? Kwa hiyo unajua hii chombo ya Yesu na mitume, wakati upepo ulitulia, bahari katulia, kukawa shwari. Ukisoma sura ya 5 mahali tulikuwa nasoma, Biblia inasema wakafika ngambo. Walipofika ngambo ndio nilipata kuelewa kwa nini walisafiri kwanza. Kuna mtu ananisikia? Sasa huku kulikuwa kijana mmoja ambaye alikuwa anakaa Dekapoli. Huyu kijana akashikwa na mapepo. Pepo zikamtoa ndani ya mji, zikamleta makaburini. Lakini pamoja na kwamba zilimfikisha makaburini, hazikuweza kumweka ndani ya kaburi. Oh, sifa kwa Yesu. Zinamleta makaburini, lakini zinashindwa mzika. Labda niongee tu na watesi wa maisha yako, hawatafaulu kuzika maisha yako. Naongea na watu wenye imani, nasema hawatafaulu kuzika maisha yako. Nasema hawatafaulu kuzika maisha yako. Oh, Mungu tuliyemwamini. Sasa ndio Yesu akafika kwenye hii makaburi. Pepo zikamsihi zikamwambia, tafadhali tuna nini na wewe, uturuhusu tuingie kwenye manguruwe. Akawaruhusu. Huyu kijana akapona. Aha, nimepata ufunuo. Kumbe inawezekana mapepo zenye zilikuwa zinashikilia huyu kijana zilijua safari ya Yesu na mitume, zikajua kama Yesu akifika hapa tutaondolewa ndani ya mwili wa huyu kijana. Kumbe tutangulie ndani ya bahari, tuanze tanguliza zoruba, tuone kama watazama, ili tuendelee kukaa ndani ya huyu kijana. Na kumbe muujiza wa Bwana hakuna awezaye kuuzuia. Hakuna matazuia muujiza wako. Haleluya. Niko Tembea na neno la imani, hakuna awezaye kuuzuia. Hivi basi tate gani wa village mwatakamata mkono ya Mungu asikutendee? Ni nani? Nasema ni nani? Acha ile imani ya kuingia muwese unakemea pepo za muwese, masahani pepo za masahani, kapusi kanapita unaanza maombi mpaka unakosa amani. Ukiomba mbele ulale, lala. Ukisikia hewa mbaya, lala. Usiamke tena, lala. Lala usiku, unaogopa nini? Lala. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Mwaka huu ni mwaka wa ushuhuda kwa yote, na hakuna mtazuia ushuhuda wa Mungu hapa. Haleluya. Nimeelewa ile kitu. Kumbe hii chombo ya Yesu na mitume ingepata shida, huyu jamaa angebaki anafungwa kwa ile sura ya 5. Lakini iliomba ivuke ili huyu naye afanye nini? Huru. Haleluya. Sifa kwa Yesu. Na hapa mahali tumesoma ni habari za mama mmoja. Huyu mama Biblia inasema alikuwa mjane. Na kama alikuwa mjane, maana yake alipoteza mume wake. Naomba kwa dakika chache hizi unisikize. Anapoteza mume. Kawaida ya wanadamu, kilio ikikuwa hakukosaki wenye wanakuja kufariji mtu. Wanakuja wanafariji, wanaimba nyimbo, wanafanya kilio, wanaenda kusika. Lakini huyu mama hakubaki yeye mwenyewe. Mume wake akamwachia kijana mmoja tu. Labda huyu kijana, sio labda, ni ukweli kwamba alibaki faraja ya pekee na ya mwisho kwa mama yake. Mama akimwangalia anasema basi, hata kama aliendaka lakini aliniachiaka Shafi. Nikimwangalia mimi nakumbuka mume wangu. Faraja ya ajabu. Lakini cha kushangaza ni kwamba maandiko yanasema aliyekuwa kama bahati ya mwisho naye akafariki. Sasa mama akabaki yeye mwenyewe, hana tena faraja. Jepari wale wale ambao walikuja kumsaidia na kumfariji wakati wa bwana yake kufa, tena watarudia, wanakuja, twende kwa mama fulani, mtoto wake kale kapeti kanakuwa nako kalienda. Wanakuja wanaingia, wanafanya kilio, wanalia, wanalia, wanalia. Sikia, mtu njoo anakuwaka mwenye shida. Hata watu wa kufariji siku ngapi wataenda, utabaki mwenyewe na maswali zitaanza. Lakini mfariji wa kweli ni Bwana wa majeshi. Hakuna mtu mtagawanya naye maumivu, hakuna. Atakuonea huruma, na wengine hawatakuja walie na wewe, watakuja wakucheke, wakudharau, wakuongee. Mama akaona jinsi gani mtoto anaenda. Sasa wakakusanyika, wakasema mlete jeneza, wanatia ndani, twende tufanye nini? Twende zika. Wakiwa wanaenda, Biblia inasema walipofika kwenye mlango wa mji, James, walipofika kwenye mlango wa mji, maana yake mji wamewacha nyuma, kinachobaki mbele ni makaburi tu, hakuna matumaini mengine. Wanajua hapa tumefika mwisho. Kumbe, oh, haleluya! Aseme alikuwa na watu wengi wako nyuma yake wanamsindikiza. Hawa watu wako na jeneza ya mwili uliopoteza uhai ya mjane. Wakaona kule mbele kuna kuja mkutano mwingine. Hii mkutano ni ya mwana wa pekee wa Mungu aliye hai. Wao wako na mwana wa pekee wa mjane ambaye hana uhai. Wanakutana na mwana wa pekee aliye na mkutano mkubwa. Ngoja niongee na mtu mmoja siku ya leo. Afadhali maishani upishane na watu, afadhali watu wakuache, afadhali watu wakutupe, wapite na wewe upite, Usiwahi kupita hata siku moja. Nasema usiwahi kupita hata siku. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa naambia watu mahali nilikuwa nafundisha Jumajana, na waambia kama kuna watu ambao nao wamezaliwa mafamilia tajiri na mimi niko ndani. Niko na wandugu matajiri wa milionea wengi sana. Wana makazi za juu sana. Unasikia mtu anasimamia PAM mwa Afrique Centrale. Unasikia mtu ni ministre. Unasikia watu wenye nguvu wakubwa wakubwa sana. Lakini wale wote Mungu aliruhusu tupishane nao. Lakini Bwana wa majeshi. Hautawahi jiuliza kwa nini kuna wandugu ambao wakinyanyua simu tu wapige unaweza pata kazi, lakini hawanyanyui simu kwa sababu Mungu hataki achangie utukufu wake na mwanadamu. Anataka yeye mwenyewe akutendee na useme hakika usingekuwa Bwana singetoka hapa kwenye niko. Na asubuhi ya leo Bwana akutane na wewe na familia yako. Utasema amen zaidi. Sema Bwana akutane nami. Acha vya mjomba, acha vya shangazi, acha kuweka tumaini ndani ya wanadamu. Maandiko yanasema alainiwe anayemtegemea mwanadamu, lakini abarikiwe anayemtegemea Bwana wa majeshi. Haleluya, haleluya. Wakitaka wote waende, tutabaki na Yesu. Jésus plus 0 égale tout. Tout. Wote wakikuacha juu ya Yesu hawajakuacha. Kwa sababu mahali Yesu alipo wote watakuja kesho. Na Mungu afanye hivyo kwa maisha yako. Matumaini kaisha yote, mtu umebaki nyuma. Wanaanza na Yesu anakuja. Unajua kuna kitu kimenishangaza sana. Yesu aliwaona wote. Mais la Bible dit aseme akaangalia tu huyu mama, kisha akamuonea huruma. Eske huyu tu alikuwa analia? Ukilio watu wengi wanalia, bashangazi wanalia. Mais Yesu akaona nani mwenye shida, na alipomwangalia akamwonea nini? Mungu akuonee huruma leo. Nasema kuonee huruma sasa leo. Yenye wanadamu hawakukuonea, Mungu akuonee hayo leo. Akamuonea huruma. Haleluya. Akasimama. Ninaamini kwamba Mungu anaweza kufanya ile ambayo ulisubiri miaka mingi, anafanya saa. Ninaamini wewe uko unalia juu ya wokovu ndani ya nyumba yako. Ninaamini saa hii Mungu anaweza kuokoa mume wako. Mungu anaweza mtoa mwa ile cha pombe. Sikia, alipomwonea huruma akaambia wenye walikuwa wanachukua jeneza, mfanye nini? Msimame. Hawangesimama kama Yesu angetoa amri ya wao kusimama. Oh, Afrika mzima na sio Afrika, dunia mzima, sheria ni kwamba mwili ambao hauna uhai hawausimamishake barabara. Ndio maana watengeneza barabara walitia piste katikati, inaitwa piste prioritaire. Hii ni ya wakuu viongozi wa nchi, ndoa ama maiti, ndio kazi ya katikati. Maana yake mwenye anapita ndani asisimamishwe. Haleluya, haleluya. Kuliko Yesu aheshimu sheria ya wanadamu, yeye ndio asimamie maiti, maiti ipite, yeye akasimamisha maiti. Akasema msimame. Yesu akiheshimu sheria ya jamaa yako utazikwa. Itaomba avunje sheria ya jamaa. Haleluya. Avunje sheria ya jamaa yako ifufuke tena. Haleluya. Haleluya. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Kuna watu jamaa zao zilisema hawataokoka, hawatamtumikia Bwana, lakini wewe na nyumba yako mtamtumikia Bwana. Nasema wewe na nyumba yako mtamtumikia Bwana. Ninaitabiri juu ya maisha yako. Ninaitabiri chini ya mafuta ya mzee wangu wa imani. Nasema aliyesema hautaendelea juu jamaa yenu hawaendeleaki, utakuwa exception, utaendelea. Atavunja, atavunja, atavunja. Sema.
Sitakufa na umaskini wa jamaa. Sitakufa na dhambi za jamaa. Haleluya! Kuna mtu aseme amen mara saba yenye nguvu zaidi. Ongeza viwango, ongeza viwango. Kaza tena, kaza tena, kaza tena. Oh, sifa kwa Bwana wa majeshi. Sifa kwa Mungu aliye hai. Haleluya. Je vais vous dire une chose, église. Hii ninawaambia nimeiona katika maisha yangu. Tumezaliwa wanne katika tumbo ya mama mzazi. Lakini mmoja aliyefanya harusi mimi tu. Mmoja ni mimi tu. Niko mtoto wa tatu, lakini wote walirendea. Na mmoja ambaye anafuata Kristo vizuri ni mimi tu. Wako na vipawa. Halafu ni waimbaji wa ajabu, lakini wanakuambia hatutaingia mkorani basi tuzoee. Miaka inapita, hawamtumikii Bwana. Lakini mimi Mungu aliniweka kando kwa ajili ya nini? Ya mapenzi yake. Sifa kwa Yesu. Si Mungu akuchukue kama Daudi munyumba ya Yese, akuweke kando kwa ajili ya mapenzi yake. Vyote vya jamaa havitakufikia. Napenda sana mchungaji kila mara anasema ukizaa mtoto mwenye kuna pua saa muyomba yake, pua ndio kwa saa muyomba, lakini tabia haitakuwa saa muyomba. Kama kichwa inafanana ya muyomba, ile ni kichwa, lakini akili haitakuwa saa ya muyomba. Atafanana na Kristo, atatawala kama Kristo, atamiliki kama Kristo. Haleluya! Unaogopa nini? Eti shangazi yangu hakulungishaka. Kwa nini wewe usilungishe? Kwa nini? Sifa kwa Yesu. Akavunja sheria yote ya wanadamu. Akasema huyu nitamtendea, nitamtendea. Sasa nikwambie hii kitu. Siku moja mwalimu mmoja wa sheria anafuata Yesu. Anamwambia mwalimu, hivi ninaweza fanya nini njoo nilisi ufalme wa Mungu? Yesu anamwambia, wewe unajua kama ifo fanya nini? Anajibia anasema, mimi najua kama inaomba nipende Bwana Mungu wangu kwa moyo wangu wote, kwa nafsi yangu na akili zangu, na nimpende jirani yangu sawa sawa na ninavyojipenda mwenyewe. Yesu akamwambia, fanya hivyo na mtapona. Biblia inasema alikuwa docteur de la loi. Tout est docteur. Anarudia tena anaambia Yesu, na jirani yangu ni na maandiko nasema alimuuliza kwa kumpieshe. Kwa sababu docteur de la loi anashindwaje kujua jirani ni nani? Hivi na nawauliza, jirani ya mtu ni nani? Si ni huyu hapa. Saa hii si ni huyu. Si ni ule na si ni ule. Yesu kuliko amwambie jirani yako ni yule aliye pembeni yako, Yesu akageuka akaanza jibu ya ajabu. Mtu mmoja alikuwa anatoka Yerusalemu iko naelekea Yeriko. Sikia jibu ya jirani ya mtu ni nani? Alipofika njiani, majambazi wakamkuta, wakampiga, wakampiga, wakachukua vyote vya kwake, wakamwachia majeraha. Akabaki anafikia. Kisha mtu wa kwanza akatokea, anaitwa kuhani, akamwangalia, hakuweza kumsaidia, akapita. Mtu wa pili anaitwa Lawi, akamwangalia, hakumsaidia, akapita. Ila mtu wa tatu anaitwa Msamaria, alipomwona akamwonea huruma. Cha kwanza akamchukua, akampaka mafuta yake na divai yake kwenye vidonda, kisha akamnyanyua, akamweka juu ya punda chake na akamvika vazi yake, wakaenda naye kuliko mpeleke muhospitali. Biblia inasema akampeleka mchumba cha wageni, au chumba cha wageni, si hotel en français, si ni hotel. Kisha akaambia mwenye hotel, bakia na huyu mgonjwa, mimi nakupa hii dinari mbili, mimi naenda, uendelee kumtunza, siku ndarudia nikikuta alipona ndakupatia nyingine mbili. Akageukia huyu daktari akamwambia, jirani ya mtu ni nani? Kwa sababu hawa wajamaa wa Yerusalemu walikuwa na kaproblemi kidogo na Samaria na Wasamaria, akakuwa na difficulty ya kusema aseme ni Msamaria, akasema ni yule aliyemuonea. Oh, haleluya! Lakini Yesu alikuwa anaongea kauli moja ya kiroho, Yoshua alilaani ile mji. Ilikuwa ni kanisa la Bwana. Mimi na wewe ndio tulikuwa tunaelekea kuzimuni. Njiani pepo na shetani wakatuchukua vya kwetu na urithi wetu kwa ajili ya ujinga na upumbavu wetu. Kuhani wa kwanza ambaye ni Musa aliongoza sheria, haangetukaribia, maana sheria ilikataza makuhani kusogelea mtu mwenye iko na vidonda ama mwenye hana uhai. Sheria inamwambia usisogee. Akashindwa, akapita. Musa hakuokoa kanisa, hakuokoa hata Israeli yenyewe. Sacerdoce Levitique, Walawi nao wakapita, hawakuweza kuokoa. Lakini akakuja Msamaria mwema ambaye ni Yesu Kristo. Akatokea Msamaria mwema ambaye ni Yesu Kristo. Alikuta na vidonda na mie na vidonda vya dhambi, vya maovu. Akasema nitatunza hawa. Akatumia mafuta na divai ambayo ni ishara ya mvinyo, na mvinyo ni Roho Mtakatifu. Akatuachia Roho, akatupandisha kwenye punda. Kupanda kwenye punda ni alama ya kupelekwa, kuingizwa katika ufalme wake. Hakutuacha hospitali, alituacha chumba cha wageni. Kanisa ni chumba cha wageni. Tuko hapa lakini tunaenda kwetu. Akawaachia mwenye chumba cha wageni ambaye ni mchungaji. Kamata hii dinari mbili, neno na maombi, tunza amo kanisa. Siku nitakuja nikikuta ulitunza, tutapata uzima wa milele na taji ya uzima. Sifa kwa Bwana. Anayeweza tuonea huruma ni Bwana wa majeshi. Yeye mwenyewe sio rafiki ama fulani. Sifa kwa Mungu. Sifa kwa Mungu aliye hai. Wacha niwaambie hii kitu kwa sababu nimesikia. Unajua mimi mara nyingi nakuwa natembea na Roho wa Mungu sana. Nataka hiyo sana sana, kwa sababu nimefunzwa hivyo sana. Unajua mzee wangu atajua hii. Nilimtumikia Mungu miaka mingi, niko mwimbaji. Nikamfanyia Mungu kazi miaka mingi sana. Wakati fulani kupitika mambo fulani, nikawa niko juu juu. Nikaomba Mungu sana, Mungu nisaidie. Hitaji langu lilikuwa moja. Ninataka Mungu, hivi umeniambia umeniita kuwa mhubiri, unipatie mtu ambaye kwanza ni mwalimu wa nguvu sana, kwa sababu nikikuwa mwanafunzi wa faible na kuwa faible. Sio mnajua ile kanisa. Mnajua ile? Akili ya mwanafunzi inadependa na akili ya mwalimu alimforma. Nikaambia Mungu nijalie unipe mzazi wa imani watanilea katika njia ya kweli, lakini pia au mwalimu wa nguvu sana. Nikafanya maombi yangu, ilikuwa ya siku moja na nikaishia pale. Nilikuwa nahubiri makanisa mengi, natembea nahubiri, nahubiri, nahubiri. Na kuna wakati nilikuwa nafika mahali na watumishi wananiambia tunaona tunakufurahia, hebu bakia hapo tumike kazi ya Mungu pamoja. Mimi nawaambia tafadhali, nawapatia jibu na mimi naenda na vinapita vile. Hivyo sana, hii kitu itakusaidia sana. Kaendelea natumikia Mungu. Nikaendelea natumikia Mungu. Siku ya kwanza nilifika kwenye kanisa la Nayote, tulionana na mchungaji mwa hiyo ofisi yake. Hamkuwa hapa, alikuwa yeye mwenyewe mwa ofisi. Tukiwa tunazungumza naye, hata sijahubiri hapa, Mungu akaniambia huyu ndiye nilikuwa namwandaa kwa ajili yako. Akaniambia ndani ya moyo wangu, huyu ndiye nilikuwa namwandaa kwa ajili yako. Mimi nilikuwa sijamsikia kama anahubiri kama anafanyaga nini. Mroho nikasema Mungu kenye unasema ni kweli na ni amina. Hata kama sijamfahamu simjui, lakini akanikaribisha nikafanya kazi, alikuwa anasafiri. Baadaye nikamwambia mzee, unajua Mungu amenituma kwako. Akaniambia sawa, wewe na mimi naomba Mungu tutajua la kufanya. Haleluya. Baada ya masiku akaniambia Mungu ameikubali, ameikamilisha. Sikia kwa nini mimi nawaambia hii, haiko juu mjue kama Mungu ameniweka chini ya miguu yake. Kwa sababu tangu hiyo siku, je vous assure, Mungu amenionyesha jinsi gani alimwandaa kwa ajili yake.
Amen.
Sikia leo anaona kama kuna na juzi alisema kuna roho wake ambao Mungu ameweka juu yako. Sasa hivi hata nikihubiri mkanisa gani ya CELPA wanasema huyu anafanana Mwira. Lakini sio hiyo tu, nilikuwa na ile hewa iliyoko nayo ya crise moja ya kukosa pesa. Wewe unajua kufanyia Mungu kazi na huna makuta, unakuwa unafikiri Mungu kuna roho mbaya, kuna upendeleo. Lakini kenye Mungu amenifanyia ndugu zangu, acha niwaambie, acha Mungu aishi milele. Nasema tena, acha Mungu aishi milele. C'est une faiblesse, ni udhaifu kuwa nafikiri kwamba kukubali baba yako wa imani ni ujinga, ni antivaleur, ni défaut, ni makosa. Ceux qui font la promotion du ministère de leur père, ce sont ses enfants, ses fils spirituels. Haleluya. Mungu alinijalia neema, nilifika Kinshasa nikaona jinsi gani wale watu wako, na Mungu atupe ile neema hapa. Tangu hiyo siku mzee hawezi kumbuka siku yenye aliniombea Mungu kwake, nikamwambia niombee Mungu hapa niko na akaniombea Mungu. Depuis ile siku nilikuwa nafika hata kanisa, mimi nafundisha kwa watu wanabarikiwa. Nikimaliza mkutano wananiambia mtumishi wa Mungu aende kwa amani na salama, wananipa chupa ya maji. Nikifika mnyumba mke wangu ananiambia ni huduma au ni nini? Lakini tangu hiyo siku Mungu alibadilisha ile, na mimi naamini haitarudiaka tena. Nasema mimi naamini haitarudiaka tena. Kama Mungu alinionea huruma, hata kama nilikuwa na karama, akanileta chini ya huyu mzee, na wewe Mungu alikuleta hapa ili upate msaada hapa. Chochote ambacho kimeshindikana kwa maombi yako, kwa akili zako, hii madhabahu itakupatia nakyo. Wewe unafikiri mimi siombe yake watu na watu wanapona tena sana? Unafikiri mimi sionyeshwake na Mungu? Naonyeshwake. Lakini kuna mengine ambayo ndatia mikono nasema hii inanishinda kutosha mzee. Iweje utoshe? Haiko yangu. Sifa kwa Yesu. Alipomwonea huruma akamwambia mtie jeneza chini. Wakatia jeneza chini. Nafikiri waliambiana wakasema hivi, huyu petit tunasitaka habari yake, tutamuonesha leo. Kama tu hafufuke huyu mtoto, iko napata bajuu mkichwa ataona. Nadhani walikaa pembeni wako, hapo Yesu hakuwa na ushuhuda mzuri. Walikuwa wanachunga waone kisha atashindwa, wamuoneshe, wamchape sana. Yesu akawaambia fungueni jeneza. Wao ukiwauliza wangekwambia tunaenda zika maiti. Lakini Yesu anafungua jeneza, anaambia kijana namna gani? Kijana na kuamuru hapana fufuka, na kuamuru inuka. Na version Alfred Kwanza nasema mimi nakuamuru lève toi, simama. Ina maana penye wanadamu wanasema bilishakufa, Mungu anaona bingali hai. Anaona bingali hai. Watu ndio wanasema ulishafika mwisho, na kutangazia kwenye hii madhabahu leo kwamba haujafika mwisho. Wataona mwanzo ya historia yako. Haleluya. Wataona mwanzo yako. Wenye walikuwa wanafikiri wanakaa wanasubiri kisi na wote itafunga milango, wataona na wote kipanda kwa ngazi ya ajabu. Pokea unabii kwa jina la Yesu. Imani yangu ni kwamba Sauli alipakwa mafuta yenye ilitoka ndani ya chupa, na chupa ilitengenezwa kwa mikono ya wanadamu, ikianguka inavunjika. Ndio maana hata ufalme wake ulimalizika tu hivi. Lakini hata kama Daudi alikuja nyuma ya Sauli, hawakumpaka mafuta ya chupa, walimpaka mafuta ya pembe. Pembe hata uipige chini haivunjiki, hata upeleke wapi haivunjiki. Tunaonekana tunachelewa, lakini yetu shie ni ya pembe. Nasema yetu shie ni ya pembe. Haleluya. Asema inuka, sima, hapana fufuka. C'est quel langage ça? Wakati angali nasema kijana anafufuka, wenye walisikia walisema angalia mzaya huyu. Iko naambia mtu anakufa alamuke. Eske iko sawa? Oh, tena alifanya kwa bichwa na kwa Yairo.
Kuamuru amuka. Acha niamuru huduma iliyolala leo iamuke kwa jina la Yesu. Kwaya iliyolala iamuke kwa jina la Yesu. Maisha ya kiroho iliyolala Bwana iamushe, Bwana iamushe kwa jina la Mercredi kanisa niliwaambia huyu akiamuka kiroho anawasha moto, na huyu anaamka kiroho yeye mwenyewe binafsi kwa nyumba ama mlimani ama nyumbani ama popote pale, anaamka kiroho na huyu na huyu na huyu na huyu na huyu. Sasa tunaingia muibada, hatuna shida ya kujazwa kwa sababu kila mtu anakuja alishapanga. Tukiimba tu nyimbo ya wokovu watu wanakamatika. Maana niliwaambia tuwashe nini? Tuwashe nini? Tuwashe nini? Sifa kwa Yesu. Ukitaka giza ikimbie munyumba, achana na mambo ya kukemea giza. Washa taa, giza itaenda yenyewe, itapotea yenyewe. Mnakumbuka wakati wanafunga Paulo, wanasema huyu jamaa dosi yake ni ya kabambe, kwa sababu Israeli ilikuwa chini ya utumwa wa nani? Wa Warumi. Twende tumsambishie Roma. Paulo akamwambia mbele twende, mimi naona tusiende leo, huko shida mbahari. Wakafikiri labda kuna boka ya kufungiwa. Wakapita huku twende, wakamtia mule meli, wakaenda wote. Zoruba zikainuka za alisema, ikawa shida kubwa ndani ya bahari. Akawaambia hata kama mlifanya makosa, lakini msikie, kwa sababu mwa hii meli mko chombo cha Bwana ambaye ni mimi. Muelewe hivi, hii meli itapotea, lakini hakuna mtu atazama. Unasema amen, jua iko wewe. Huko mbato, wanasema bato tazama, mimi wewe hautazama. Utasema amen na kweli? C'est une prophétie yenyewe haieleweki. Maana yake pale kama ni wazee watashusha malinete, wanaangalia Paulo macho, wanasema kidoktrine hii haiko. Kumbe vyenye havieleweki kwa wanadamu, kwa Mungu vinaelewekaka. Matematiki ya Bwana inazidi matematiki ya wanadamu. Hesabu za Bwana ni tofauti na za wanadamu. Haseme Paulo akatumia ujuzi, akawa anapanga mbao, watu wakavuka, meli kazama yote, wote hakuna mtu alipotea. Sasa walivuka wakajikuta kwenye kisanga kinaitwa kisanga cha Melita. Wakasema kumbe huyu jamaa alikuwa na Mungu. Kisha walipofika pale wakawapa moto kwanza, wakawasha moto ya makuni. Paulo akiwa anaota moto pamoja na wengine, akaona moto makuni zinaanza isha, akaenda kuchukua kuni za baridi zilikuwa pembeni. Sasa acha nichukue kuni niongezee ndani ya moto. Akanyangua zile kuni. Kumbe mwa hizi kuni za baridi mko amo nyoka mweusi, nyoka mbaya sana. Paulo hana habari, anakuja na kuni, sali karibia moto, huyu nyoka akasikia nguvu ya moto, kifukutu ya nguvu ya moto, akaona umwe akimbie mwa hii kuni. Sasa alikimbia akatoka, akarukia Paulo kwenye mkono pa na akamuuma. Watu wakaanza angalia waone jinsi Paulo atafanya nini. Kumbe manyoka zinaweza kukaa ndani ya kuni zisizo na moto, lakini nyoka haiwezi vumilia kwenda ndani ya kuni zinazokuwa na moto. Naongea na yote, tukitaka nyoka zikimbie zenyewe, tuwashe moto wa Bwana hapa, tuwashe moto wa Bwana hapa, nyoka zitaenda zenyewe.
Kati yetu. Tupende ile kanisa yenye ya chini. Mtu hata kusema amen akisimama anatengwa mbaraza inakuja Jumatatu mwezi kesho. Ukichezea Mungu kidogo unatengwa. Makanisa kama na yale ya hivi, pepo zinapendaka pale, zinavamia watu. Njoo nasikia mtu banamloga mchakula, banamloga mmanguo, banamloga mvalize, banamloga mbiato. Unasikia mtu. Lakini hapa nasema tena hapa kuna moto wa Bwana. Kuna moto wa Bwana. Kama uione Bwana kufungue macho uione. Watu wakaanza subiri jinsi Paulo ataanguka akufe. Wakaona Paulo yuko bien, hakufe, haende fasi. Wakasema hakika huyu ni nani? Nani? Hapana, wakasema huyu ni Mungu. Soma maandiko vile utaona. Na wamuona mtu Mungu. Sababu ile sumu ikiingia mwili ya mtu, mtu anaondoka. Lakini yeye sasa iliingia hakuondoka. Wangapi wanaamini kama Mungu wetu ana uwezo kuliko kanisa? Wewe unaamini na Mungu aifanye kwako. Kijana akafanya nini? Akasimama. Yesu akamchukua akapatia. Kama ungekuwa mama yake ungeimba nyimbo gani? Ungecheza namna gani? Ungefanya namna gani? Haleluya. Na ungesema walio ndani ya Yesu wana raha, wana raha. Walio ndani ya Yesu wana raha ya ajabu. Mama anachukua mtoto wake. Je veux parler de deux groupes seulement na mimi namalizia. Kundi ya kwanza ni hawa bashene bakaramusi benye banatanguliaka kuma cimetière banaenda chimba kaburi. Kundi ya pili ni hawa wanaenda uza jeneza kwa menuisier. Kijana amefanya nini? Amefufuka. Sanduku hawezi weka mnyumba, hautaipiga makuni upigie hapo maragi. Hakuna kitu ukitembelea mtu kuna sanduku mnyumba utabakia mbele salo. Manake hawa wenye walienda kwa menuisier kununua sanduku watafanya nini? Watakuwa obligé wairudishe kwa menuisier. Wataambia menuisier, pardon baba, utusamee. Hatukuwa najua na shida. Je, vinafanyika kule hatuyavionaka. Kale kapeti kanafufuka. Naona maadui zetu wanarudisha pia hao, watarudisha pia hapo. Sema watarudisha, watarudisha. Hakuna mtu anazikwa hapa, hakuna matazikwa mjamaa yako. Watarudia kwenye waliendaka, watarudia, batarudisha pia hapo, batabirudisha. Ndio hapa bilishindikana, tulitafuta ule mama lakini tukafika kwake tukaona kuna bahari kubwa. Si Mungu aifanye kwa hawa vijana ambao wanakuwa makaramusi hao walisha chimba kaburi, kaburi iko tayari, simu haikuwa, labda waliandika barua, mbona mnakawia, kaburi iko. Beko wanachimbia wanasema vyenye tunaona hatuya bio na batia mefufuka. Mwenye walishaandaa kaburi tayari biko na deux choix. Le premier choix, ao warudishe udongo mkaburi, wasizike mtu, wasike hewa, ao wausishie mwingine hii shimo, mwingine ndio azikiwe ndani. Sasa kwa yote tunasema hakuna matazikwa ndani, watazika hewa wenyewe, watazika hewa, kaburi itabakia wazi, itabakia watarudisha, hakuna mwatazikwa kwa na yote. Simama tuombe Mungu, simama tuombe. Hakuna mtu kuzikwa hapa. Sifa kwa Yesu. Haleluya. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, naamini neno lako nalo ni kweli na amina. Sitakufa, Kiroho sitakufa, kimwili sitakufa, jamaa yangu hawatakufa, mimi na nyumba yangu tunaenda mbinguni.
Oh.
Hatuendi jehanamu, tunaenda mbinguni, maana tunaamini uwezo wa neno lako.
Haleluya. Ndio.
Karibu baba, karibu baba.
Baba uliyeziumba mbingu na nchi, tunaamini uwezo wako, tunaamini mamlaka yako.
Katika jina la Yesu. Oh. Amini uwezo
Asubuhi ya leo tunainama uinuke, tunanyamaza unene hapa, tunaketi utende.
katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Oh, Bwana.
Ninawanyanyua hawa wote walioingia asubuhi ya leo.
Mungu sikia.
Korteje yao ikutanane na korteje yako leo, wakutanane na wewe leo. Wewe Bwana wa uzima, unayehuisha, unayeleta uzima, unayeleta uhai, fufua vyote Bwana. Wao waliwaza wameviua, kumbe vinalala. Tarehe ya leo viamke, viamke katika jina la Yesu, viamke katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Karama zao ziamke, vipawa viamke, afya yao iamke, akili zao zifufuke, afya yao irudi, fahamu zao zirudi. Bwana wa majeshi uifanye maandiko haya iwasindikize leo, miujiza na ishara zifuatane na hao walioingia, na kando kando na walio mbali na karibu, wajue kwamba huyu ana Mungu mzima. Uwatendeayo hawa yo peke ikupe jina. Hawana haja ya kutangaza Mungu wao, matendo watendeayo yenyewe itangaze wewe ni nani. Aigeuke mahubiri kwa jamaa na kwa walio kando kando. Utakayoifanya hapa Nayoti itangaze Mungu wa hii madhabahu, itangaze wewe ni nani. Ndiyo maana tunakushangilia kwa yale ambayo unaenda kututendea. Tunaamini uwezo na mamlaka yako. Uwezo hii wasindikize kwa Yesu Bwana.
Jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mungu awatendee hivyo na kuzidi.
Amen.